Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze makala yetu kuhusu dola ya mlima, ambapo leo tutaangazia uvamizi na kuanguka kwa dola ya mlima Kilwa. Kwa hayo na mengine mengi, karibu ndani ya HMG, channel yako bora kabisa ya Kiafrika. Hii tunaita meza kukanyagia. Kutokana na ujio wa Vasco da Gama uliopelekea kuandaliwa kwa utaratibu wa kupanuka kwa himaya ya Ureno, ndipo Ureno ilipoagiza jeshi la uvamizi pwani ya Azania. Kikosi hicho kilichoongozwa na kamanda Francisco de Almeida ambacho kilianza safari na kuwasili Kilwa tarehe 22 mwezi wa 7 mnamo mwaka wa 1505 akiwa na merikebu 22 zilizojaa wanajeshi 1500 na silaha za kutosha. Ikumbukwe kwamba safari hii ya de Almeida ilikuwa tayari imeshatanguliwa na ile ya mashushushu ambao walikuwa tayari wapo mjini Kilwa na tayari walikuwa wakiishi hapo. Mfano ni shushushu Mreno aliyejulikana kama Antonio Fernandez ambaye aliishi Kilwa kwa muda na kufanikiwa kuandaa wasaliti kadhaa, akiwemo mtu mzalendo wa Kilwa aliyejulikana kama Mohamed Ankoni. Rejea kitabu cha Historia of Africa ukurasa wa 129 mpaka 135 cha Kevin Shillington. Kupitia ujasusi huu uliokuwa umeandaliwa na Wareno mapema ulifanikisha mpango wa uvamizi. Rejea kitabu cha Historia of East Africa mwaka wa 1505. Uvamizi ulianza katika miji mbalimbali ya pwani ya Tanzania, ikiwa ni sambamba na ujenzi wa ngome za Ureno. Mfano wa ngome hizo ni ngome ya Ureno ya Kilwa Kisiwani na ngome ya Yesu iliyopo Mombasa. Ilikuwa ni mwaka wa 1506 ambapo jeshi la Ureno likiongozwa na kamanda Francisco de Almeida akiwa na jeshi alivamia mji wa Kilwa Mafia na baadaye Zanzibar. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1506 ambapo jeshi la Ureno likiongozwa na kamanda Francisco de Almeida akiwa na jeshi alivamia mji wa Kilwa Mafia na baadaye Zanzibar. Na Zanzibar kukawa eneo la kwanza la Kireno kuwa chini ya himaya yake chini ya Kapteni Louis Lawrence Lovasco. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili, awamu hii mnamo mwaka wa 1510 uvamizi ulifanyika kutokea kusini, yaani Sofala, kuja mpaka kwenye visiwa vya Mayotte, Mororoni na Njuani. Jeshi hili liliongozwa na Kapteni Velmudezi. Kikosi hiki ndicho kilichoenda kutia nguvu baadaye Mombasa. Katika awamu ya tatu, kikosi hiki kiliongozwa na kamanda D Almeida kufanya maangamizi eneo la Kilwa, Mafia na Pemba kama Blue mwaka wa 1513 AD. Awamu ya nne, hiki ndicho kilichoongoza uvamizi kuanzia Malindi, Lamu, Pate, Kismayu, Barawa na Mogadishu. Ulikuwa ni mnamo mwaka wa 1509 mpaka 1516 AD. Sura ya pili. Katika sura hii ni ule uvamizi wa mji wa Kilwa ambapo kulitokea patashika mapambano na wanahistoria kadhaa pamoja na wakazi ambao wamelisi habari toka kwa kizazi hicho ambacho kiliishi hapa huelezea kuwa baada ya uvamizi wa Kilwa ndipo viongozi wa dini wakiongozwa na mtu Hasani Mwinyi Pembe walifanya maombi matakatifu kwa zaidi ya masaa 9, hali iliyopelekea maajabu makubwa sana. Maajabu hayo yapo yanaishi mpaka leo. Moja ya maajabu hizo ilikuwa ni zile merekebu zilizokuwa pale Songa Mnara ziligeuka kuwa majabali, na mabaki yake ya marekebu hizo ambazo ziligeuka kuwa majabali huonekana leo, hasa ukiwa unatokea Dar es Salaam kuelekea Mtwara, ambapo siku hizi kumewekewa taa nyekundu ili kuongoza mabaharia wasigonge miamba hiyo iliyokuwa merekebu na kugeuzwa kuwa miamba. Maajabu ya pili, pia kundi la wenyeji 100 ambao walikuwa wasaliti pia wamegeuka kuwa vichuguu na mpaka leo huonekana pale msitu wa Mikoche, Mikoche Historical Site pale Kilwa Kisiwani, ambapo hivyo vichuguu 100 vinavyoaminika kuwa walikuwa wasaliti huonekana hadi leo. Lakini katika kipindi cha uvamizi huu, dola ya mlima ilijaribu kuomba msaada kutoka Constantinople, lakini msaada haukufua dafu, kwani malikebu zao zilikuwa ndogo ukilinganisha na za Wareno ambao walikuwa wamejipanga kiasi cha kutosha, kwani mashambulizi haya yaliacha athari kubwa na mbaya sana kama vifo, uharibifu wa miji na mali zao, kuangamiza kabisa baadhi ya miji kama Rapta ambao uliangamia na kupotea kabisa katika uso wa dunia. Mpaka kufikia mwaka wa 1599 tayari ngome ya mlima Kilwa ilikuwa tayari imekaliwa na Ureno na kuifanya ngome ya Kiswahili ya Azania mlima Kuangusha na kuwa chini ya Ureno, ambapo utawala huu ulidumu kwa takribani miaka 100 bila ya hamasa ya kujikomboa mpaka mwaka wa 1698 mapambano ya kujikomboa yalipoanza tena na kuifanya ngome ya Ureno kuanza kuachia baadhi ya ngome za Mogadishu, Mombasa mpaka Zanzibar na Kilwa na kuifanya Ureno kurudi nyuma na kubaki Sofala, Mozambiki, Musa bin Begi, na kuamua kujizatiti na kujikita kiutawala huko, ambapo utawala wake ulidumu kwa zaidi ya miaka 500 huko mpaka walipokuja kuanza harakati za kujikomboa. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 mnamo mwaka wa 1960 chini ya Eduardo Mondlane na kujikomboa kabisa kuwa huru mwaka wa 1975 chini ya Frelimo ya Samora Machel. Watawala wa dola mlima Kilwa kuanzia mtawala wa kwanza mpaka wa mwisho pale ilipodondoka dola mlima, jumla walikuwa ni 50, yani kuanzia mtawala wa kwanza Mwinyi Mkuu Hassan bin Ali mpaka na wa mwisho 50, yani ambayo uvamizi na utawala wa Kireno uliposhinda na kumwangusha alikuwa ni Mwinyi Mkuu Said ibn Mwinyi. Hii ni HMG Back to Africa Movement.